Mei 25, Jumamosi ya wiki hii, Harmonize Konde Boy anakwenda kuzindua albamu yake ya 5 na ameipa jina Muziki wa Mama. Sasa siku ya kesho mastaa wengi wamealikwa kwenda kutazama kile ambacho Konde anakwenda kukitoa kwenye Muziki wa Mama. Nini Harmonize ametuandalia? Sasa miongoni mwa mastaa ambao wamealikwa ni Zuchu. EFM waliposti kwenye ukurasa wao wa Instagram wakaandika, Official Zuchu amethibitisha kuwepo Mei 25 kwenye uzinduzi wa albamu ya Harmonize. So hii imekuwa ni story kubwa sana kwa sababu kama unakumbuka kile ambacho kilitokea juzi kati ya Zuchu na Harmonize, Harmonize akimtania Zuchu kwamba bora ugali dagaa kwenye amani kuliko wali nyama vitani. Lakini pia Zuchu akaposti akimuita Harmonize kistuli. Zuchu akaenda mbali zaidi na kusema kwamba Poshi ambaye ni mpenzi wake Harmonize anamDM Simba kwamba anamtaka Diamond. So unaona vita ambayo ilitokea kati ya Harmonize na Zuchu, lakini pia tunaelewa upande wa WCB na Konde kwamba hakuna amani. Wengi hawaamini kwamba inawezekana pengine Zuchu akaenda kwenye shughuli ya Harmonize. Kwa mfano, kuna kama sikosei ilikuwa ni mwaka juzi, kulikuwa na tukio pale Mlimani City. Miongoni mwa wasanii ambao walialikwa ni Harmonize na Zuchu. Sasa Zuchu alifika akawa na perform pale show yake. Harmonize na yeye akafika akawa yuko nje. Harmonize akuingia ukumbini, akasubiri mpaka Zuchu amalize show ndio yeye naye aingie. Ni kwamba walipishana. So unaona maisha jinsi ambavyo yalikuwa naenda, ni ngumu sana kuwakuta jukwaa moja wakiperform, utakuta wanapishana na vitu kama hivyo. So kwa hiki ambacho EFM wamekipost kwamba Zuchu amethibitisha kuwepo kwenye uzinduzi wa albamu ya 5 ya Harmonize, Muziki wa Mama, imekuwa ni story kubwa sana. Je, ni kweli Zuchu atakuwepo? Na je, ni kweli utata ama shida ambayo ipo kati ya Zuchu na Harmonize imeisha? Ndio maana niko hapa kuongea machache pia na ndugu yangu hapa Jacob Jantman, nimuulize inawezekana kweli kabisa Zuchu akatokea kesho? Je, Simba ataruhusu? Ni maswali mengi sana ambayo watu wanajiuliza, na mimi nikasema pia nipige story chache na ndugu yangu hapa, na mimi yeye pia ameliona hilo, labda atakuwa na ya kuzungumza. Mzee, mambo naenda?
Shwari, habari za kwako?
Mungu yu hai.
Mungu yu hai. Oh.
Hongera sana kwanza kwa ubingwa, maana last week hapa tulizungumza tukadiscuss masuala ya ubingwa, lakini mwisho wa siku mzee umechukua kombe mara 4 mfululizo.
Yeah, so ulisema timu yetu haina mashabiki. Mimi ndo yani timu ambayo haina mashabiki mimi ndo naishabikia.
Bongo mpo 30.
Yeah, alafu tumechagua furaha, hatutaki stress.
Hongereni sana bwana.
Asante. And
Yeah, mna deserve, mna kocha mzuri, kikosi kipana, mna timu nzuri, kwa hiyo hongereni sana.
na mashabiki wazuri pia, yani wachache lakini kitu inanoga. Yeah.
Sawa, story kubwa ni Zuchu. Watu wanajiuliza maswali mengi sana kwamba inawezekana kweli tukamuona kwenye uzinduzi wa albamu ya Konde, Muziki wa Mama. Nikasema nikuulize, so far ulivyoliona kwanza wewe lile bango la Zuchu pale uliichukuaje?
Cha kwanza mimi sikushangazwa na lile bango. Unafahamu siku zote, ngoja nikwambie, tuna albums nne za Harmonize mpaka sasa hivi. Tuna Afro East, tuna High School, tuna Made for Us na tuna Visit Bongo. Ukizitazama hizi albums nne, album pekee ambayo ilikuwa na tension kubwa sana ilikuwa ni album yake ya kwanza Afro East. Na unajua ni kwa nini? Kwa sababu by then ndo alikuwa ametoka WCB. So watu walikuwa na yani wanahitaji kujua makubwa ambayo tulikuwa ameyafanya kwenye album, push ambayo iliweza kupewa na EFM, kwa sababu unakumbuka ndo aliweza kuipush kwenye masuala ya uzinduzi waalikwa na kadhalika. So mwitikio ulikuwa ni mkubwa, hata numbers pia zilizungumza ukilinganisha na albums ambazo zilifuatia kama High School ambayo aliachekiwa nje, alikuwa na tour yake Marekani, ikayafuata Made for Us na Visit Bongo. Hizi zote ni albums ambazo aliziachia tu like watu watazisikiliza, watazitafuta, watazipata, atapita mitaani, watu watazisikiliza na kadhalika. So ukiona mpaka sasa hivi Harmonize kama kufanya album launching, ujue kabisa hii kitu ametaka kwanza kiwe, yani ni kitu serious, umeona eh? Ameamua kuwekeza muda, kaamua kufanya strategies like kama ambavyo kwenye Afro East ilifanyika na ni watu wale wale ambao mwanzo alifanya nao kazi. So umeona eh?
Utofauti tu ni kuwa tayari watu wamekwisha kumzoea Harmonize pale ambapo wanatangaza kuachia album, basi watasubiria album kutoka kwenda YouTube, kwenda Boomplay na maduka mengine kuweza kuzisikiliza. So unaona ambavyo inakuwa ni kitu gani ambacho walitaka kukifanya ili kuweza kutengeneza tension kwa watu. So hii ilikuwa ni moja ya kitu ambacho naweza nikasema maybe ni strategies to like watu kuweza kufuatilia nini, yani kwa nini Zuchu aliko sehemu ambayo hawajawahi kushiriki kwenye jukwaa moja kama hivi, yani kwenye miaka kadhaa ambayo Harmonize amekuwa Harmonize, amekuwa ni Konde Gang, ametoka kwenye familia ambayo ilimlea kimuziki tangu watu wamfahamu, kumfahamu, kutengeneza jina kubwa na kwa sasa kuwa miongoni mwa wasanii tishio ambao pia kibiashara wana nguvu kubwa sana. So ni kitu ambacho mimi sikushangazwa, nilichukulia tu ni kama technique moja kwa moja. Lakini ukiniambia kwamba je, anaweza katokea, nitakachokuambia ni kwamba yatakuwa ni maajabu. Maajabu kweli kweli. Yani yatakuwa ni kitu ambacho yeah, kwa sababu unajua nini? Hiki kitu kama kingekuwa ni serious, like Zuchu anatokea kwenye event husika, hakukuwa tena haja ya kuna ni amini haja ya kumtambulisha like kama guest, amini watu ambao wameweza kualikwa. Maybe wangeamua kufanya tu kama surprise, like yani kama it's all about positivity kwenye hizi himaya mbili WCB na Konde Gang, basi kwenye uzinduzi labda tungemuona tukapia kama waalikwa ama hata kujumuika kabisa on stage na nini, lakini kuona siku kadhaa ambazo zimeweza kusalia event yenyewe kuweza kutokea, EFM kumtangaza kama miongoni mwa waalikwa, basi ujue tu ni strategies ambazo zimeweza kutengenezwa kama sehemu ya tension watu kuweza kuhudhuria. Na kitu ambacho naweza kusema upande wa WCB na Zuchu wameweza kuwin ni kutoku react. Unajua ni kwa nini? Kuto kureact wameweza kupelekea hii kitu kuzimwa, yani kwamba hakuna majibizano, kwa sababu hapa inatengeneza yani watu kwamba tukae katikati kwenye mzani. Je, ni kweli ama ni kitu ambacho tu wameamua kukiforce? Umeona? Kwa sababu kama ni kitu ambacho kingekuwa ni kweli, basi Zuchu maybe angeishia kwenye Insta story yake ama angeishia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Lakini kama ni kitu ambacho kimetengenezwa tu, yani wamemchokoza, kama angereact basi ufahamu kabisa tension ingekuwa ni kubwa. Angereact in a negative way like, oh, kwa nini mmeamua kuitumia picha yangu, jina langu kwenye utambulisho ama kwenye promotion ya tamasha lenu? Ni kama angeonesha kutokufurahishwa ama kwa mind na nini, basi ufahamu kabisa kwa mashabiki ingekuwa ni habari positive, kwa sababu watu wangezingatia ni nini, Harmonize anaelekea kwa album yake, kwa nini kamwalika Zuchu, Zuchu kwa nini kaweza kureact kwa namna hiyo? So naamini kabisa hiki ni kitu ambacho wamekifanya kwa makusudi tu. Maybe kwenye upande huo kama angeweza kureact, basi unafahamu kabisa majibizano ni kitu ambacho kwa kinahitajika kwenye hili swala, kitu ambacho win.
Wanasema kwenye biashara mara nyingi sawa, kuna kutokuelewana kati ya pande hizi mbili, lakini biashara inatazama fedha. What if kama pengine kuna pesa imewekwa mezani ya kutosha ambayo Zuchu amehitaji na pengine wamekubaliana, bwana fresh, tutakuwepo. Pesa haiwezi kuchukua nafasi katika hili,
Unadhani kwa nini Zuchu? Kwa nini awe Zuchu? Kwa nini hamna wasanii wengine? Unadhani Harmonize anamhitaji Zuchu kwenye album launching yake? Ndio na mimi nakuuliza pia. Unadhani anamhitaji Zuchu?
labda kwa sababu ya kile ambacho pengine tunakiona. Unajua kuna msanii kwa mfano, unashangaa Alikiba anaalikwa kwenye tukio la Diamond, alafu nyuma kuna makubaliano, unamwona Alikiba anakuja. Kibiashara itafanikiwa sana, pengine watu watamani kuona itakuwaje Alikiba na Simba wakishare stage moja. Sasa hivi utajiuliza, je, itakuwaje ikitokea Bi Zuhura na Bwana Rajabu wakashare stage moja?
Sasa ngoja nikwambie kitu. Kama wangepaswa kufanya hivyo, yani kama team Konde Gang na uongozi wake na msanii husika wangehitaji hilo swala, wangemhitaji Diamond mwenyewe, sio Zuchu. Umeona? Unajua ni kwa nini ameamua kumselect Zuchu kwa sasa hivi? Ni kutokana na ule upepo ambao hivi karibuni wamekuwa nao, like yeah, wamezinguana kidogo, si mara yale mambo ambayo yalihusishwa hao Zuchu kuachana na Diamond na kadhalika. So right now wameamua kumtumia huyu moja kwa moja kutokana na kwamba tayari yani hapa kuna kitu kwa kimekwisha kutengenezwa. So it's like kwa sasa hivi wawili hawa wamekwisha kusquash, yani yale yamekwisha kupita na kadhalika, na hata wameweza kukubaliwa na uongozi husika. So kama Harmonize angehitaji upande huo, angemtumia Diamond, kwa sababu Diamond tumekuwa tukiona kwenye events mbalimbali ama kwa pia kwenye masuala ya endorsement deals na kadhalika. Watu ambao wamekuwa akiwazungumzia kama si Harmonize ni Rayvanny. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu anajua kabisa kuna mawili. Anazungumzia kama watu ambao wamekwisha kuwatoa kimuziki, lakini pia anawazungumzia kama watu ambao akiwazungumzia tu tension bado itakuwa ni kubwa kwa watu, kwa sababu tayari kuna himaya mbili ambazo zote ni kubwa, licha kwamba marriage ya muziki na mafanikio ni tofauti, Lakini watu ambao wanamtikisa in some ways. So unaona huwa zikitangazwa maybe Wasafi Festival, tuona zile kwenye press na nini, Diamond atasema maybe namwalika Alikiba kwa sababu anajua kabisa nikimzungumzia huyo mtu tension kwa watu inakuwa ni kubwa. Akimzungumzia Harmonize kwamba oh, unajua tunaanzia Mtwara kwenye Wasafi Festival, basi ni sehemu ambayo pia ningetamani maybe Harmonize angeweza kuhusu. Unaona kabisa ni vitu ambavyo yani namzungumzia mtu ambaye kwenye impact ya story yangu naiona moja kwa moja, and that's why nakwambia kama Harmonize angehitaji wa upande, mtu ambaye angeweza kumselect moja kwa moja ni Diamond Platnumz na sio Zuchu, lakini kwa sasa hivi kamtumia Zuchu kutokana na hiki ambacho kimeweza kutokea hivi karibuni. Yeah, afu kitu kingine tu watu wanapaswa kufahamu, unajua sisi kwa huku kwetu naweza nikasema huu sio uhasama, lakini ni watu, ni pande mbili ambazo zitatuchukua muda sana kuja kuona kuna positivity kati yao. Kuna watu ambao hata kwa Marekani tumekuwa tukiona wanazinguana, watu wanafanya kazi, wanafanya project, wanatoa mixtape, wanatoa album, wanafanya tour kwa pamoja, lakini kuna muda, kuna vitu vichache tu vinatokea, wanazinguana, lakini baada ya muda wana squash na maisha yanaendelea. Lakini kutokana na hizi familia ambazo zimekwisha kutengenezwa, yani ni kama tuseme kipindi ambacho sijajua kama huu utakuwa ni mfano mzuri, yani kwamba hata kabla ya huyu shetani kwa shetani alikuwa ni miongoni mwa malaika, si ndio? Akachukua maujanja na kisha akatoweka sehemu ambayo alikuwepo. So huwezi ukaja kusema kwamba wanaweza kuja kukaa kwenye meza moja, yani pande hii na pande hii. Kanye West tangu zamani tuliona namna ambavyo alionyesha kutokufurahishwa na Jay-Z, kutoku show up kwenye harusi yake na Kim Kardashian by then na yote ambayo alitokea. Lakini kipindi ambacho anagombea urais mwaka 2020 kama sikosei kwa Marekani, akaulizwa ikitokea sasa unashinda uchaguzi kwenye urais wa Marekani, ungependa nani awe vice president? Akamtaja nani? Akamtaja Jay-Z. Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu uhasama wao, namna ambavyo wamekwisha kuishi tangu mwanzo na namna ambavyo wameweza kuachana haijawafanya wao kuweza kutengeneza chuki za moja kwa moja ambazo zinaweza kufanya like usimpe nafasi mwenzako ama kitu ambacho unahisi kinaweza kukupush kimsaada, kimawazo na hata vyovyote vile ambavyo unahisi wewe unaweza kukwama, basi usimpe nafasi. Haipo hivyo. Lakini kwenye mazingira ya muziki wetu kidogo hivi ni vitu ambavyo huwezi ukavikuta, hasa upande wa Harmonize na genge lake and WCB. Yeah.
So kwako utakuwa wa mwisho kuamini kama Zuchu kesho atakuwepo.
Sijui hapa nisemeje. Naweza nikasema mimi nipo katikati. Nipo katikati kwa maana gani? Like kwa nini Zuchu? Yaani kwa nini Zuchu? Kwa nini amemwalika Zuchu? Umeona? Kuna wasanii wangapi WCB? Umeona ambavyo imekuwa? And kwa nini Zuchu mpaka sasa hivi haja react by any means kwa hiki ambacho kimekwisha kutokea? Ni EFM wameweza kufanya hili kwa sababu hii ni kitu yao. Yaani wameweza kuchukua upande wa promotion na wanaenda everything sound na kila kitu, si ndio? Umeona mialiko ya watu ambao wamekwisha kupewa nafasi mpaka sasa hivi, eh? So bado nina wasiwasi mkubwa sana kwa sababu kama ingekuwa hivyo basi hata Zuchu tungeona kwenye ukurasa wake wa Instagram, ama kama ingekuwa ameka ataki hizi mambo, unajua kutumia jina la mtu ambaye ni star, kutumia image yake kwenye promotion ya kitu chako ni kosa, unafahamu hilo eh? And naweza nikasema maybe tulikuwa tumeutumia utu tu Zuchu na timu yake kukaa kimya kwenye hili kama kitu hiki hakijathibitishwa moja kwa moja, lakini mimi nakaa katikati ya kwamba kama itatokea Zuchu ni kweli amealikwa na ameweza kushow up, ni kitu positive, lakini ujue dunia ya muziki ni dunia ya watu ambao ni wanafiki sana. Unaweza ukamfanyia kitu chochote, mnaweza mkawa mna uhasama. Unaona kama hivi majuzi tuliona kipindi cha mfungo wa Ramadhani, eh? Wamealikwa Ikulu, tukaona ule ukaribu kati ya Diamond, Harmonize, tukaona the way ambavyo mpaka kila mmoja kampost mwenzake kwenye Insta story kuandikiana maneno mazuri, lakini hata video zilivyoonyesha ilivyokuwa energetic, energetic, energetic. And baada ya muda tena tukaona wameweza kuzinguana nini. So hata kama ikitokea Zuchu ameweza kushow up, inawezekana kwa sababu kumnafikia mwenzako ni kitu easy sana. Si na show up then tunaona numbers nani. Unakumbuka ule uhasama wa zamani kati ya Diamond Platnumz na Clouds, eh? Walimleta Davido, and siku hiyo kipindi ambacho Davido anatumbuiza hapa Tanzania hapa Dar, ndio siku ambayo pia Harmonize alikuwa na tamasha lake. And Diamond alikuwa zivi kabisa na hiyo media, si ndio? Akaamua kwenda kwenye show yao kwa sababu Davido ni rafiki yake. Akapiga show and ilikuwa ni kwa mara ya kwanza hata media husika kuweza kumposti na kushow love na nini, lakini baada ya hapo Hatukuona tena zile ukaribu ule positive kama ambavyo ulikuwa mwanzo, kwa sababu tayari tulikuwa tumekwisha tupo kwenye page nyingine kabisa. So kama ikitokea Zuchu kama kutokea, ujue tu ni kwa ajili ya ile like ni marketing. Okay, tunaweza tukazungumziwa katika ukaribu huu, lakini baada ya hapo kila mmoja pia kashika 50 zake. So naweza nikakaa kwenye upande. Yeah.
Jacob yupo katikati. Ametoa mitazamo yake hapa akiangalia kile ambacho kimepostiwa kwamba Zuchu atakuwepo kwenye uzinduzi wa albamu ya 5 ya Konde, Muziki wa Mama. So japokuwa FM wameposti na kusema Zuchu amethibitisha kuwepo, unaelewa eh? Maswali ni mengi sana, labda kama huyu ndugu yangu ni mdau pia huyu. Huyu pia ni mdau wa muziki huyu, anafuatilia sana. Nadhani unafahamu kile ambacho kimetokea juzi kati hapa kati ya Konde na Zuchu, unaelewa pande hizi mbili WCB, Konde Gang na vitu kama hivyo. Tunaona Zuchu amealikwa kwamba imepostiwa, amethibitisha kuwepo kwenye uzinduzi wa album ya Harmonize. Unadhani ni kweli anaweza kuwepo kwenye tukio kubwa la Konde?
Kwa vile ninavyowafahamu mimi au ninavyoona mienendo yao, hiyo ni attention tu wametengeneza, sio kweli. Yaani tu wametengeneza attention kuwavutia watu wafanyeje, waangalie, je, ni kweli atakuja, lakini hamna.
Asilimia kubwa ya watu bado wamekuwa ni wagumu kuamini kama inawezekana Bi Zuhura Zuchu kuwepo kwenye uzinduzi wa albamu ya Harmonize. Tusubiri kesho kuweza kuona je, ni kweli bibie atakuwepo na je, ni kweli Diamond ameruhusu hilo. Tuambie mtazamo wako wewe unachukuaje hii, lakini pia baki na sisi kwa taarifa nyingi zaidi.
Get in the know, come on and get